La kuongeza muda wa uongozi wa urais na viongozi wengine waliochaguliwa limekumbwa na ukosoaji mkali kutoka kwa mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji, ambaye amelitaja wazo hilo kama la aibu na lisilo na wakati mwafaka. Hatua hiyo inayopendekezwa, inayoongozwa na Seneta Samson Cherargei wa Nandi, inalenga kubadili katiba ili kutoa muda wa miaka 7 kwa viongozi waliochaguliwa badala ya miaka 5.
Tuongezewe miaka 2, ati to serve 7 years. Na hiyo ni mjadala imeletwa na mtu mmoja wa serikali anaitwa Cherargei. Kwanza, I want to confirm that kama Senate watapitisha hiyo maneno, ikifika National Assembly, afadhali mimi niruke somersault, lakini hakuna kitu kama hiyo inaweza pita kama Mukunji yako bunge, because it's actually a shame that we can discuss matters to do with years of leadership ambayo iko katika katiba ya Kenya na imewekwa wakati hatujaongea maneno ya wale vijana wetu wengi ambao wako nje na hawana kazi. As a leader you only need 5 years ili watu wajue wewe uko na network ama una network. Ukweli ama uongo? 5 imetosha ili urudi tena kwa wananchi wakwambie unatosha mboga ama utoshi.